Inasemekana mwaka 2008 huko mkoani Mbeya kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God, Mtume Mwamposa alifunga ndoa na mwanamke anaitwa Silivia. Mwanamke huyu ni mrembo kabisa. Sasa inasemekana kwamba ndoa yao haikubahatika kukaa kwa muda mrefu kutokana na hali za kiuchumi wa kimaisha. Hivyo Mwamposa pamoja na Silivia waliachana, na baada ya hapo kila mmoja akaendelea na huduma zake. Huyu Silivia akaendelea na huduma yake, lakini pia Mwamposa akaendelea na huduma yake, na hadi sasa hivi amekuwa ni mchungaji mtume maarufu kabisa ambaye kiukweli ana mafanikio makubwa, ana pesa nyingi sana, na kwa bahati nzuri amepata mwanamke mwingine, mwanamke mrembo, na inasemekana kabisa kwamba huyu mwanamke anampenda na kumjali sana. Sasa asilimia kubwa ya Watanzania walitamani kumjua kwamba huyu Silivia ambaye alichezea bahati pengine au haikupangwa kuwa mke wa Mwamposa, huyu Silivia ni nani na kwa nini alimkimbia Mwamposa? Basi moja kwa moja leo hii tumepata bahati ya kumjua vizuri kabisa Silivia Mwantuti. Huyu dada ni mchungaji sasa hivi na ana mtoto mkubwa pia, ana mtoto mkubwa kabisa, na inasemekana kwamba huyu ndo angepaswa kuwa mke wa Mwamposa leo, lakini aliondoka. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo nimekusogezea, utamwona jinsi alivyo na utaona kabisa kwamba baba ana jicho zuri la kuangalia wanawake warembo sana. Huyu mwanadada ni mrembo kwelikweli, utaona na kiumri bado anaonekana ni mdogo sana, yani nahisi atakuwa kwenye miaka 34 pale hadi 38 au 42, 43 pale ndo umri wa Silivia, lakini watu wengi wanasema kumbe na yeye alikuwa ni chombo kwelikweli, na nikasema hapana, kwa nini nisikuletee huyu mwanamke ambaye kwanza ndiye alikuwa mke wa kwanza wa Mwamposa. Bana, nikushukuru sana. Angalia video mbalimbali, picha mbalimbali hapo chini, utaandika comment kuhusiana na jambo hili hapana, utampa asilimia ngapi mwanamke huyu? Lakini pia kama ungepata neno lolote la kumwambia huyu dada, ungemwambia nini? Nikushukuru sana na uwe na siku njema.